Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ebane, karibu tena kwenye kipindi pendwa sana cha Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga. Unaweza kunifuata pale kwenye page yangu ya Instagram ukaandika tu Chiwaga, ukaingia kwenye page yangu ya Facebook ukaandika tu CWG Chiwaga, utakuwa umetisha sana. Cha muhimu tu nakwambia subscribe kwenye YouTube channel yetu, like na kucomment, ili mradi tuongezee sisi wadau na wewe uwe miongoni mwa wadau ambaye unafuatilia kindaki ndaki. Lengo letu kama Gen X kukuletea interview ili mradi upate kuwafahamu wasanii wako, upate kuwafahamu wadau pia wanaosimamia muziki na kufanya muziki ufikie hatua fulani, kwa changamoto pia vile vile na kwa mafanikio ambayo wanayapata hao ambao tunakuandalia leo. Leo ni kuna jamaa ambaye anaitwa Van Shayo. Utapata kufahamu mengi kutoka kwake, jinsi anavyofanya muziki na jinsi anavyoandaa muziki na kufanya kazi nzuri. Amefanya na watu wengi sana ambao ni maarufu kwa sasa, yeye mwenyewe atawataja na utapata kufahamu pia ni changamoto gani ambazo amekutana nazo mpaka kufikia hapa leo tulipomuita kwenye Gen X. Kama nilivyokuambia kwamba leo ni kuna jamaa ambaye anafanya vizuri sana kwenye issue za kudirect music, anaitwa Van Shayo, wengi wanamfahamu kwenye page yake ya Instagram kule, anafanya vizuri pia. Mimi nikaona si vibaya nikikuletea karibu na Gen X ili mradi upate kumfahamu vizuri. Mambo vipi bro?
Sasa ni cool bwana, kama kawaida.
Kwema kabisa eh? Van Shayo kama Van Shayo, labda upande wangu mimi nakufahamu, kuna watu wengi sana wanatamani kukufahamu.
Yeah.
Van Shayo ni nani na Van Shayo amepitia hustling gani mpaka leo watu wanamuona?
Si Van Shayo ni jamaa mmoja hivi kazaliwa Moshi, kijana from Moshi, lakini upande mwingine ni kwamba ni kijana ambaye ametokea katika mazingira ambayo ni ya kawaida tu, lakini amezaliwa na kipaji na amezaliwa kwamba akiamini kwamba anaweza kufanya kitu fulani na kufikia kitu fulani. Mimi nimeanza kushuti mnamo mwaka 2014 nakumbuka kitu kama hicho, lakini sikuanza direct kwamba nashikilia kamera na kushuti kwa kamera, pana. Nilianza kutumia simu.
Kwa hivyo Van Shayo, nataka kutuambie kwamba ulianza kushuti na simu.
Yeah man.
Yeah. Kwa tuzungumzie hapa, wazazi walitoa support gani wewe ulipo?
Ujue kipindi mimi nafanya hizi hustle za kushuti, kama nilivyokuambia nilianza na simu, lakini nikaja nikawaelezea wazazi, bana, mimi na kitu kimoja na moja mbili tatu. Walijaribu kunielewa, lakini ilikuwa ni katika hali kwamba hivi kweli mwanetu hapa anaweza kwenda kukifanya kweli atawini kitu kama hicho. Nikajaribu kuambia, nikaambia kwamba faida zake. Unajua unapotaka kumwambia mtu lazima umwambie faida zake na ni muda gani pia utakaweza kukaa ili uweze kuwini katika issue yako unayoifanya.
Kila mtu huwa anatafuta ili mradi kufikia malengo yake. Wewe ulianzia udirector ukiwa Moshi. Ya, kuna watu wengi sana huwa wanaanzia pale ambapo wanafanya lakini hawakubariki. Mtazamo na fikra za Watanzania wengi ambao wanaishi Moshi walikuelewa kama wewe ni director, au wale ambao unakaa katika hudi moja walielewa kwamba Van Shayo ni director mzuri, au walikuwa ndio wa kwanza kukuponda?
Say bro, katika kitu ambacho ni kigumu sana, yani mtu kukuamini. Ujue unaweza ukawa mwenyewe moyoni unapokaa unawish, ningefanya kitu fulani kikubwa nini ni aje nini, watu wa raia wengine huko wanaweza wakanielewa na wakanigia support. Lakini ilifikia kipindi yani mimi nilikaa nikaanza kuelezea, kuna bro mmoja yupo Moshi hivi anaitwa Nyamboto, ni producer. Mimi ndo nilimfuata nikamwambia, bana bro, mimi nina moja mbili tatu ni hivi na hivi. Akaniambia da dogo, unafanya baridi na kugawa nafasi, jaribu kufanya, onyesha uwezo wako. Akaniingizia kuna program moja kwa editing inaitwa Adobe Premiere Pro 2015. Ndo nikaanzia hustle zangu hapo na shoot na simu, na kuja huku nafanyaje? Na edit kwa kupitia Premiere Pro.
Na edit, ndio.
Lakini wazazi baadaye walikuja wakaona da, huyu chali mbona kama kuna kitu anafahamu. Kwa hiyo baadaye wakaamua kunipeleka Tasuba, chuo cha sanaa Bagamoyo. Lakini ile ina maana kwamba sio kwamba nienda kufundishwa, nilikuwa nafahamu vitu baadhi ya vitu, lakini nilienda tu kuongezewa baadhi ya maudambo udambo. Nikafika Tasuba, nikasoma pale mwaka mmoja, nikachukua cheti, nikatoka nikaingia uraiani. Nakumbuka official mimi kufanya kazi ile kabisa, ni na shoot na kamera bochi. Nimeweza kufanya mwaka jana 2019 mwezi wa kwanza. Nilifanya kwa, yani nilikutana na mshikaji mmoja akaniunganisha kwenye ofisi yao inaitwa Vibration. Ndio hapo nilipoanza kufanya kazi zangu rasmi kupitia kamera.
Tunaona kwamba kila kitu huwa kina hustling zake. Jamaa anasema kwamba alipokuwa kwao Moshi Si wote ambao walikuwa wakimkubali, lakini baadaye wazazi wake baada ya kuona jitihada za mtoto wao wakajitoa kimaso maso kumpeleka Tasuba na akapata hiyo elimu. Lakini mpaka anamaliza elimu yake na kupewa cheti alikuwa akitumia simu katika kudirect. Wewe ambaye uko home sasa hivi unatamani kuwa director, lakini unafikiria mpaka upate kamera, umiliki mikamera mikubwa ndio unaweza kufanya kazi kubwa. Sio hivyo, inabidi ujichanganue na ujifahamu wapi ulipo na kitu gani ambacho unahitaji kufanya. Tunaona kwamba kwa upande wako brother, umesema kwamba umeanza kutumia kamera mwaka 2019, manake ni mwaka mmoja nyuma. Tuzungumzie kwa upande wako, ulivyoanza kufanya kazi na wasanii walikuwa wakikupokea vipi? Kwa sababu mtu ambaye anatumia simu afu kudirect kabisa kutumia kamera na akafanya vichupa ambavyo mtu akatokea kuvipenda ni kazi. Ilikuwaje kwako?
Nakumbuka baada ya kwenda chuo nilienda pale sababu nilikuwa kama nilivyokuambia nilikuwa natumia simu. Nilipofika pale nikakutana na kamera. Kwa hiyo nilianza kufundishwa kuna masuala yanaita sijui ma aperture, ma shutter speed, sijui frame rate. Hizo zote ni vitu ambavyo viko kwenye kamera, ni muhimu sana kuvitumia kabla ya kushoot. Kwa hiyo nilipotoka hapo nikaja nikaingia hivi 2019 kwenye ofisi ya Vibration, nikafika pale nikakutana pia na watu ambao wanafahamu vitu hivyo. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana mimi kupata kazi na ile mtu kuniamini kwamba Van Shayo nakuletea kazi bro, ni kitu kigumu sana. Watu wengi wana ile tabia kwamba atakupa, yani watasubiri waone kazi ya kwanza, kazi ya pili, kazi ya tatu, ya nne mtu ndo anakuletea. Hebu nakumbuka nimefanya kazi kama 5 6 nyuma hivi za bure mwaka 2019, lakini kuna kazi ilikuja, mimi na kazi kama tatu zilikuja katika mapigo tofauti yani. Yaani moja iliniletea uaminifu, moja ilinifungulia kazi na moja ilinifanya kwamba nikajihisi kwamba mimi ni jasiri na naweza nikafanya.
Ya kwanza ilimletea uaminifu, ya pili ikamletea kazi, na ya tatu ikakufanya
Nikajiamini kwamba naweza nikafanya.
ikamfanya kwamba ajiamini ana uwezo. Umesema kwamba umefanya kazi nyingi sana, lakini kuna watu wanaweza kaa majumbani, wanakaa maofisini, wanakaa mtaani, hata kwenye vijiwe, wanatamani kujua huyu jamaa nani mkubwa au ni watu gani wakubwa ambao waliwafanyia kazi na sasa hivi labda ziko hot na labda tunaweza kusema kweli anafaa jamaa kuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanakaa katika ulimwengu wa madirector nchini Tanzania.
Kama nilivyosema awali, nimeshafanya kazi zilizokuja katika mapigo tofauti. Nilifanya kazi na jamaa mmoja anaitwa Jospino, amemshirikisha Genius G X66, ni producer mchizi. Nimepiga ile kazi, nakumbuka ilikuwa ni kazi ya bure, lakini ile
Ndio. Huyo Genius ni producer nani?
ameproduce nyimbo nyingi sana, alikuwa kwenye Smart Music, lakini nasikia sasa hivi amehama. Lakini ni producer ambaye amefanya ngoma nyingi kubwa kubwa za kina Janjaro, za kina Isboy, wa kina Amber. Kwa hiyo ile kazi ilikuwa ni kazi ya bure. Nikapiga ile kazi nikafumua mzee, kichupa kikatoka kikang'aa. Ile kazi ilinipa uaminifu. Nakumbuka bro, nilishuti kuanzia asubuhi mpaka jioni, sijala kitu chochote. Unajua so bro, lazima ukaze moyo. Kwa hiyo pale vile nilifinya ile kazi fresh, nikafumua chupa likatoka. Nilipoweka watu wakaanza kuona ile kazi, watu wakaanza kuona. Unajua kuna comment nilikuja nikapokea. Mtu akaniambia, I say bro, mbona hii chupa kama Nskana? Mbona mwingine akaniambia mbona kama Kenny? Yaani zile comment zilinifanya mimi nikajisikia jasiri sana. Ile kazi nikapeleka, nikakaa na join kwenye magrupu WhatsApp nini mengi mengi, yani ile kwamba kusambaza kazi nini. Kweli nikasukuma kazi, lakini baada ya hapo watu wakaanza kuona Van Shayo bwana, Van Shayo kuna kitu anafanya. Watu ndio mtu akaanza kuleta kazi kwa kwanza. Hebu fanya hiyo hapo. Nikapiga kazi, nikapiga kazi, baadaye nikaja nikakutana na Amber, Madamu Amber Rutty.
Amber Rutty ulianza kukutana naye kipindi ulipokuwa unafanya kazi na hao watu wa mwanzoni?
Ambao ndo ile kazi ya kwanza hapo ndo imenigawa uaminifu.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikafumua chupa na Amber.
Ndio.
Nakumbuka tulifanyia Mbagala, tukapiga piga baadhi ya location Mbena nini Mbezi hivi Tabata, tukafumua chupa fresh. Bro, ile kazi nilipokuja kuitoa sasa ilinifungulia sana njia bro. Yaani ziliingia kazi ni nyomi. Yaani unakuta unapata kwa wiki unapata kazi mara mbili mara tatu. Ni kitu ambacho madirector wengi wachanga kupata issue kama hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Ndio. Tuzungumzie kwa Madam Amber Rutty. Amber Rutty. Amber Rutty alianza kukusikia kama kuna mtu anaitwa Van Shayo. Mara ya kwanza kupata call yake ilikuwa wapi na ilikuwa vipi yani, au mlikutana labda location?
Bro, mimi nilijipendekeza, sio muongo. Nilijipendekeza. Yaani Ilinibidi kwa sababu baada ya kuona ile kazi ya kwanza, mbona kama watu wameikubali nini, watu wanaipokea kwa shangwe, ikanibidi ni DM.
Ndiyo.
Niliwafuata wasanii wengi sana, lakini wengine unajua ukishakuwa maarufu unakuwa una yani hauangalii hata DM na unaweza ukaangalia ukapita. Lakini yule alinishika sana mkono bro. Yani nilikuja nikamchukua madamu pale, nikaingia DM nini bana, madamu mimi na moja mbili tatu, hebu chukua namba zangu. Nikachukua namba pale DM, nikamfuata WhatsApp pale, nikamtumia link. Alivyoangalia, dogo unajua sasa.
Hapo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa mazungumzo wewe na Amber Rutty.
Yeah man, yeah.
Tuzungumzie sasa baada ya kufanya kazi na Amber Rutty, ujio na mapokezi kwa watu ambao wanafuatilia muziki ikawa vipi? Je, Van Shayo akawa ndio yule yule ambaye alikuwa anafanya kazi za bure au Van Shayo akabadilika, kuna level fulani akawa nayo?
Nakumbuka baada ya kumcheki na baada ya kufanya kazi, kwanza kabla hata sijafanya kazi, labda nirudi nyuma kidogo. Amber ile kazi ilikuwa kwanza ni kazi ya kushtukiza. Yaani alikuwa ametoka kwenye show Zanzibar, akawa amefika hotel nini, akanipigia simu, bana nataka tushuti bana, mimi nimekuja na vibe nini. Ujue bro, nilikuwa na shuti na star, yule ni mtu maarufu. Yaani haujaandaa idea yoyote kichwani, anakupigia simu, bana Van Shayo njoo tushuti, haujui chochote, yani ulikuwa hujajiandaa, yani hauko kwenye mood, lakini bro mimi nilikuwa na hustle, unajua jinsi gani ninavyotafuta. Ikanibidi nimpigie, nipige simu ofisini, bana Vibration nitapata kamera. Vibration aliposikia ni Amber, aka kama anagota hivi, kama anakubali kama akubali, mwisho wa siku akudai kapenya, akakubali. Alipokubali tukachukua kamera, ilikuwa ni saa 10 jioni bro. Yaani hebu fikiria saa 10 mimi sina kifaa chochote hapa, ndo nahangaikia vifaa vya production kidogo vinakuwa vina mvutano. Kwa hiyo nikafika ofisini Buza chapu, nikachukua vifaa, nikawapigia baadhi ya timu yangu, bana kuna moja mbili tatu, ikabidi tuende hadi Mbagala. Ndio alikuwa amefikia hotel. Kafika Mbagala pale vile fresh, tukaanza kushuti. Sina idea yoyote, lakini ninachoshukuru kumbe walikuwa washajipanga, walikuwa yani wana idea chao.
Sawa, tumeona kwamba kuna historia kubwa sana, kuna changamoto kubwa sana ambazo amekutana nazo Van Shayo. Kiongozi, tuzungumzie hapa sasa.
Yeah.
Upande wako sasa hivi unafanya kazi sana kwa juhudi kubwa. Matunda uliyopata tangu ulivyoanza mpaka sasa hivi, unahisi kwamba yanatosheleza wewe kuaminika kwamba ni director ambaye unafanya vizuri hapa Tanzania?
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na hustle nazopitia day ile kazi mpya nazokuwa napitia. Naweza nikasema kidogo kuna utofauti. Nilikuwa hata kula yenyewe ilikuwa ni ya kupapasa bro. Yaani kula ilikuwa ni ya shida, unalala ndani, yani unajua hauna, yani una force upate tu kazi ya bure watu kuamini. Kwa hiyo nimehangaika, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah sasa hivi yani napata hela kula na kula fresh, mambo yanaenda, lakini bado pia nahitaji support ya watu kuniamini. Nahitaji pia Watanzania, sio mimi tu, mpaka kwa madirectors wengine wadogo wadogo wajaribu kuangalia, hata wasanii wakubwa pia nao wajaribu kuangalia. Msanii anapokuwa anamtumia kazi, akiona kama ana kitu, ajaribu kumshika mkono, maana huenda akawa anaweza kufanya hata huyo ambao anamwamini. Unakuta anafuata director mkubwa, anamwambia bana, yani fanya, lakini kumbe huyo wa chini naye anaweza akawa na kitu ambacho anaweza akafanya kuliko hata huyo.
Kwa mtazamo ambao nauona unamaanisha kwamba hata sasa hivi ukipata bahati ya kuwapata wasanii wakubwa na wakataka kufanya kazi na wewe, wakikukodia vifaa, unaweza kufanya project nzuri na ikawa inabamba Tanzania.
Ya, yawezekana kwa sababu hata hao wasanii wakubwa wanachokifuata kwa madirekta wakubwa ubunifu. Mimi na imani kwamba wengi tuko chini, tunaweza, tuna uwezo pia kuandaa story ikawa nzuri, tuka script concept ikawa inaeleweka, ikawa imesimama.
Kwa hivyo ni ubunifu au vifaa pia?
Vifaa na ubunifu vyote vinaambatana.
Ndio.
Ya, kwa hiyo yani akiweza kuvimudu hivyo vitu bana, tufanye kitu hiki, tutumie kamera hii, concept ipo hivi, tukafanya, tunafanya kitu kikubwa sana bro.
Tuzungumzie upande wako, umejiandaje katika gemu hili ambalo la ushindani? Umeshatoka kwenye upcoming director, umekuja sasa kwenye madirector ambao wanaonekana na majina yao. Kitu gani ambacho unawaandalia Watanzania na waamini kwamba kupitia Van Shayo kuna vitu vikubwa sana ambao vinakuja?
Mimi nadhani kwamba mpaka sasa hivi kwanza kuna video ziko ndani, ni mashine, yani ni video ambazo zinawaka, zinaeleweka, lakini pia ubunifu pia umeongezeka maradufu. Vifaa pia tunavyojaribu kutumia pia navyo ni vikubwa. Kwa hiyo kama tuna vifaa tumeshajua kwamba kuna vifaa vikubwa tunaweza kuvitumia, Tumefahamu pia kwamba tuna uwezo, tuna concept nzuri ambayo tunaweza tukamgea msanii na tukafanya kitu, basi tuna uwezo kufanya jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo
Bana, kabla tujafunga tunatakiwa tumalize na hili ambalo wengi sana wanashindwa kulimaliziaga. Bwana, kwako maisha. Ni director gani wa Bongo ambaye wewe unamkubali kinyama? Kusema bwana director huyu mimi kwangu ndio nafasi ya juu.
Bro, mi nakubali directors wote wanaofanya kazi kubwa. Yaani mimi ukifanya kazi kali kanikosha nikacheki kichupa da. Huyu bro kajitahidi, basi mimi nakukubali. Yaani wewe kikubwa fanya kazi nzuri, mimi naku appreciate. Na najifunza pia kupitia wewe.
Asante sana bana, kama nilivyokuambia, hii ni Gen X. Mwisho wa interview hii basi ndio mwanzo wa kutengeneza interview nyingine kali muhimu tu na kukumbusha, na lazima nikukumbushe sababu wewe ni mdau wetu. Usisahau kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu, like na kucomment ili uwe kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.